Na zaidi ya wakazi 2,000 wa kijiji cha Kahara, eneo bunge la Mathira, watanufaika na mradi wa maji utakaogharimu serikali takriban shilingi milioni 18. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, mbunge wa Mathira Eric Wamumbi amesema kuwa huo ni mmoja tu kati ya ile miradi mingine mingi ya serikali katika eneo lake. Wakazi wa Kahara wameeleza afueni watakaopata kutokana na mradi huo, wakieleza jinsi wamekuwa wakitembea mwendo mrefu kuteka maji ya matumizi ya nyumbani na hata kunyunyuzia mimea shambani.
Wa maji utatusaidia sana akina mama, kwa sababu tunachota maji mbali sana kwa mto unaitwa Karogoto, na ile ingine ya kidogo inaitwa Kahigaini. Tunasubua na shida ya mgongo sana kwa kuchota maji na mtungi. Kwa hiyo hii tunafurahi sana kwa hii maji kwa sababu ile tunataka ile ya kufua kahawa tunapata hapo ije kwa mfereji.
We have around 2,000 households that are going to be accommodated in this project, which is costing around 18 million, to make sure that we have already now sunk the borehole. We are doing an elevated tank in the next 2 weeks, and we are doing the solar system to pump the water into the elevated tank, and we connect the water from the elevated tank to the distribution line, which is already existing, and people are going to get the water immediately.